Sisi wote tunalenga Bomet. Roho zetu ziko Bomet. Time yetu itakuwa Bomet. Kwa sababu Bomet wakifaulu, NASA imefaulu. Na sisi kama NASA tukiwa vyama vitano, chama cha Mashinani, chama cha ANC, chama cha ODM, chama cha Ford Kenya, chama cha Wiper Democratic Party, sisi tunasema tunataka serikali ambaye itajumuisha Wakenya wote. Na mimi nataka niseme hapa kwamba yule candidate wetu ambaye mnamjua, Joshua Arap Mibei, ametuma ujumbe, anasema yeye anaheshimu watu wa Bomet, anaheshimu watu wa Rift Valley, anaheshimu wa Kalenjin na anaheshimu wa Kenya nzima. Na yeye anasema atasikiza na atafanya kazi na Isaac na watu wa sehemu hii. Wale wanaeneza porojo kwamba yeye atalipisha kisasi, atafanya nini, hiyo ni upuzi. Ni upuzi kabisa, upuzi, upuzi na upuzi. Kwa sababu Kenya hii ni ya Wakenya wote. Na sisi tuko pale, Isaac yuko pale, mimi niko pale, Kalonzo yuko pale, Wetangula yuko pale, na Wakenya wengine wakina Joho wako pale. Kwa hivyo hakuna mambo ya kulipiza kisasi kwa mtu yeyote. Hiyo porojo tunataka iende kabisa, ipotee. Na hawa jamaa ni wajanja. Tulipokuwa Nairobi, Joho alikuwa amesema ataenda kuona vile wanazindua hiyo Standard Gauge Railway. Na akifika kule atataka waulize maswali kadhaa kwamba hatukatai reli, lakini pesa ambayo mmetumia ni kiasi gani? Wakamzuia asiende huko. Walikuja hapa wakajaribu kuzuia governor asiende kwa sherehe fulani. Hawa jamani, serikali ambayo haiheshimu ugatuzi. Na sisi kwa NASA tunataka pesa za mashinani, 45% zitakuja mashinani. Tunataka pesa za madaktari. Wanadanganya kwamba mambo yote ni sawa, na kumbe zile pesa za hospitali wanawachia kule Nairobi. Kwa hivyo hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, wanatafuta maji kidogo. Mimi nataka niwaambie kwamba hawa jamaa hawaheshimu ugatuzi, hawaheshimu walimu, hawaheshimu wakulima, hawaheshimu wafanyikazi. Na saa hii nitoboe ama nisitoboe? Saa hii serikali ya Jubilee imetuma ujumbe kwa kila MD wa parastatal ya serikali, kwa kila CEO wa kampuni ya serikali, wanaambia kila mmoja amepewa target ya kuchukua pesa kutoka kwa hiyo parastatal ili apeane iwe pesa ya campaign. Sasa hawa maparastatal bosses wana wasiwasi kwa sababu wanasema tutatoa namna gani pesa kutoka kwa shirika la serikali.